Wa ile wanaziati gharqa wanashitati nashta, kwamba anapokuwa sasa anatolewa roho kwa haraka ni kama vile mtu anapokuwa anachomoa nyama kwenye mshikaki hivi, ile nguvu unaitoa unachomoa ile nyama kwenye mshikaki, ndivyo roho inapokuwa inatolewa kwa nguvu. Tumefahamiana ikhwata katika hadithi ya Ubay ibn Ka'b. Na akatolea mfano pia maji yakiwa kwenye dumu hali ya kuwa yamejaa, maji yakiwa kwenye dumu hali ya kuwa yamejaa, au kwenye nini, kwenye chupa, yale maji ambayo yamejaa ukiyatoa kwenye chupa hivi, yani ukafungua mfuniko ukayatoa, yanatoka kwa nini? Yanatoka kwa nini ikhwata? Kwa haraka sana. Ndio huko roho ndipo inapotolewa, inapokuwa inatolewa kwa haraka sana. Huo ni mfano ameutoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ubay ibn Ka'b aliyoipokea Muslim. Lakini yule mtu mwema roho yake inakuwa inatoka vipi? Chukua maji uyamwage kwenye kopo, yani kwenye chupa ile. Ukishayamwaga vinabakia vile vitone vile. Afu kile kitone cha mwisho kilichobaki kidogo cha maji au mafuta kinapokuwa kinatoka taratibu, ndivyo roho ya mu'min inapokuwa inatoka. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo hii ndiyo tafsiri ya wanazaati gharqa wanashidati nashta. Namna roho inapotoka kwa nguvu ni kama vile unapochomoa ule mshikaki, unapokuwa unauchomoa ile nyama unaichomoa kwenye spoko au kwenye kijiti unaichomoa, ndivyo roho ya mtu muovu inapokuwa inatoka. Au vile maji yanapokuwa yanatoka kwa nguvu katika chupa, kwa haraka kabisa maji yanatoka, ndivyo roho ya mtu muovu inapotoka. Wa amma almu'min, ambaye alikuwa anafanya matendo yaliyokuwa mema, huyo roho yake inakuwa inatoka taratibu kidogo kidogo, kama vile unapokuwa unaona tone la maji lililobakia katika chupa linapokuwa linatoka kidogo kidogo, na hiyo roho ya mu'min ndivyo inapotoka. Sasa akishakufa hapo, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yaqulu al-hafiz Sharafuddin an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Riyadhus Salihin, babun fil mujahada. Anasema Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kwenye Riyadhus Salihin, min kalami Rabbil Alamin, min kalami Sayyidil Mursalin, babun fil mujahada, mlango uliokuja kuzungumzia al-mujahada, mlango uliokuja kuzungumzia al-mujahada, kujizatiti katika kufanya matendo yaliyokuwa mema, kujizatiti katika kufanya matendo yaliyokuwa mema. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi kutoka kwa Abi Hurairah, radhi Allah ziwe juu yake, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almu'minu alqawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldha'if wa fi kullin khair, wa fi kullin khairun. Mu'min mwenye nguvu ni bora na anapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mu'min ambaye ni dhaifu. Mu'min ambaye anakuwa na nguvu ni bora kuliko mu'min ambaye anakuwa ni dhaifu. Wa fi kullin, ay wa fi kulli wahidin min almu'minin, yani min aldha'if wa min alqawi wadha'if khairun, na kwa kila mmoja katika mu'min ambaye ana nguvu na yule ambaye ni dhaifu, wote wana khairi, wote wana khairi. Kwa maana mu'min ambaye anakuwa ana nguvu anakuwa na wingi wa kuweza kuelekea katika kufanya ibada, anakuwa na wingi wa kufanya ibada kuliko yule mu'min ambaye ni dhaifu.
Sallallahu alayhi wasallam anasema ihris ala ma yanfa'uk, pupia kufanya yale ambayo yanakupa manufaa. Pupia katika kufanya yale mambo ambayo yanakupa manufaa. Wasta'in billahi wala ta'jiz, mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala na wala usishindwe, usizembee. La ta'jiz, la tufarrit wala tataajaz, usiwe mzembe, yani usipuzie amali, usipuzie amali na wala usiwe ni mwenye kushindwa. Ihris ala ma yanfauka wasta'in billah, pupia katika kufanya yale ambayo yatakufaa akhira mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'jiz, na wala usishindwe na wala usizembee. Pambana, pambana kwa kufanya yale mambo ambayo yatakunufaisha mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in asabaka shay'un, ikiwa utapambana kufanya matendo kikakupata kitu, ikiwa utajitahidi kufanya jambo lolote lile la kheri, lakini kikakupata kitu kutokana na qadar, kitu ambacho labda kimekuharibia malengo, yakawa yale malengo hayajafanikiwa au yamefanikiwa lakini sio kwa zile asilimia ambazo ulikuwa unazitaka. Usije ukasema fala taqul, usije ukasema law anni fa'altu kadha wa kadha lakana kadha wa kadha, law anni fa'altu kadha wa kadha. Usiseme kwamba lau kama ningefanya hivi na vile ingekuwa hivi. Usiseme hivyo, usiseme hivyo, kwa sababu yale ambayo yamekupata katika musiba ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usijilaumu, usiseme lau kama ningefanya hivi ingetokea vile, lau ningefanya vile ingetokea vile. Usiseme hivyo. Walakin qul, lakini sema qaddara Allah, sema qaddara Allah, kwamba amekadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Al-umuru kulluha biyadi llahi azza wa jalla, mambo yote yako mkononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usijilaumu na ukajuta ukasema lau kama ningefanya hivi ingekuwa hivi. Hapana, hapana, abadan. Ihris ala ma yanfa'uka, pupia kufanya yale ambayo yanakunufaisha na umtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa yale matokeo ya lile ulilolifanya yatakuja sivyo, usijilaumu kusema kama lau ningefanya hivi ingekuwa vile, ningefanya vile ingekuwa hivi. La, abadan. Fa inna law, hakika lau mara nyingi taftahu amala shaitan, lau huwa inafungua matendo ya shaitani, lau huwa inafungua matendo ya shaitani. Usitumie lau. Kwa hiyo katika hii hadithi al-amru bilhirsi ala ma yanfa, kuna amri ya mtu kupupia katika kufanya yale ambayo yanamnufaisha, ma'a isti'anati billah, pamoja na kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala, wanahyu anil ajz, na kuna kukataza kwamba mtu asishindwe, asiwe mzembe, afanye yale ambayo yatamsaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii lau, kuna ahkamu ambazo zinafungamana na lau kutokana na yale matumizi ya watu katika neno lau, lakini kwa hapa hatutotaja isipokuwa haya ambayo tumeyataja katika durusi zilizopita. Katika kitabu Tauhid tulielezea matumizi ya lau na hukumu yake, kwa sababu lau inaweza ikaja itiradhan ala shar'i, mtu anaweza akatumia lau kwa lengo la kupinga sheria, na ndio maana lau inafungua nini? Inafungua mlango wa sheitani.
Anaweza kaitumia lau i'tiradan ala alqadari, anaweza kaitumia lau kwa lengo la kuipinga qadar, kama jambo la wanafiki. Naona kwa hiyo lau ina matumizi mengi, ina matumizi mengi, lakini hapa matumizi yake yani mtu asijutie kwa kile alichokifanya, amini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala wa taqaddasa wa tamajjad. Pia anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka Abu Hurairah Allah mridhie kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hujibatin naru bishahawati wa hujibatil jannatu bil makarih, umesitiriwa moto, umefunikwa moto kwa matamanio. Wa hujibatil jannatu bil makarih, na pepo imefunikwa na machukivu, mambo ambayo ni karaha, mambo ambayo yanatia adha. Kwa hiyo utakuta mambo ambayo yanapelekea motoni, mambo ambayo yanapelekea motoni utakuta kwamba yamepambwa na mambo ya shahawati, mambo ya matamanio. Angalia kama mambo ya mpira, raitum kaifi ya mashaikh. Mtu akiwa anacheza mpira wanapiga ngoma, wanafurahi. Leo hii ukisema kwamba jamani, ukataza zile mikhalafati na mambo ambayo yako kinyume na Uislamu ambayo yanaambatana na mpira, na kwamba haifai watu kuusapoti mpira, hii mipira ya Simba na Yanga na matimu mengine haya, basi watu wanaweza kaja juu, huyu akakusema na yule akakusema na huyu akakusema. Kwa nini? Liannaha huffat bimadha, huffat bishahawati. Haya mambo yote yamepambwa kwa shahawati, matamanio ya nafsi. Mambo mengi zina naona imepambwa na mambo ya shahawati, kunywa pombe, mambo ya shahawati, mambo ya matamanio. Kwa hiyo utakuta ile pepo leo kama utaiona yale yaliyoifunika pepo ni mambo ambayo ni magumu, na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuhusiana na wale ahlul haqq al-ghuraba, ahlul haqq al-ghuraba, ile zama za kuikamata dini, watu watakuwa wameshika dini, yani kana kwamba mtu ameshika nini? Ameshika mkaa wa moto. Ukiuachia ule mkaa wa moto, ina maana umeiachia dini, yani kwa maana itaonekana dini ni ngumu. Dini ni nyepesi, lakini inaonekana kwamba ni gumu. Kwa nini? Bisababi kathrati almunharifin, kwa sababu ya wingi wa watu ambao wamepinda na kuiacha dini. Kwa hiyo inaonekana yule ambaye ameshikamana na dini barabara anaonekana kwamba huyu sasa hana maana, analeta mambo mapya na kadha na kadha, na watu wanakuwa wanamshangaa, yani wanashangaa kwa nini huyu kadha, kwa nini hivi, na kumlaumu. Lakini yule ambaye anataka malengo ambayo ni mazuri, mtu ambaye anataka malengo ambayo ni mazuri ya huko akhera, lazima atashikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumefahamiana hapo, lazima atashikamana na malengo ya akhera, ya nani, ya akhera. Hii ad-dunya kama wamesema salaf wa minhum Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, alipokuwa anaelezea dunia na akhera, akasema hii dunia khuliqat lilfana, ad-dunya khuliqat lilfana, dunia imeumbwa kwa lengo la kuisha. Wal akhirah khuliqat limadha? Khuliqat lilbaqa, akhira imeumbwa kwa lengo la kubakia. Fala tashtaghilu bilfana min madha? Min albaqa, Msishughulishwe na yale ambayo yatakwisha, mkaache yale ambayo ni yenye kubakia. Kwa hiyo hujibatin naru bishahawati, moto umefunikwa, ile milango ya moto ile ina matamanio, ni mambo ya matamanio, mambo ya raha. Wa hujibatil jannatu bil makarih, ama pepo imefunikwa kwa mambo ya karaha, mambo ya karaha. Kwa hiyo mtu inabidi awe anatazama jambo ambalo ni muhimu kwake, kwamba afanye kazi kwa lengo la akhira. Tutakutana na wale salafu salih, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kukutana na hadithi huko mbele, lakini tudokeze kidogo. As-salafu salih walikuwa, salafu salih walikuwa, tumeliona hapo ya ikhwata. Salafu salih wao walikuwa naitum kaifa, walikuwa wakifanya kwa lengo la akhira. Mfano wake kama alivyotaja hapa mmoja katika salaf kwamba wao walikuwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja ule mlango wa sadaka na akasoma zile aya za sadaka, sisi tumefahamiana hapo, walikuwa wakibeba kuni au wakibeba mzigo, yani kazi yao ilikuwa ni kubeba. Yani mtu kwa mfano anafanya kazi kule Kariakoo sokoni au kwenye magodauni, kazi yake anabeba ili kila atakachokipata afanye nini? Apate kutoa sadaka. Sisi tumeelewana hapo? Kila atakachopata apate kutoa sadaka. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih. Si kwamba kule kutoa kulikuwa kumeishia kwa nani? Kwa matajiri. Kuna wale ambao walikuwa ni matajiri wanatoa kingi, na kuna wale ambao walikuwa ni maskini wanatoa kidogo. Mfano wao ni wapi? Ni watu ambao walikuwa ni aina, labda mtu ana mkokoteni, anabeba maji, anabeba mizigo ya watu, au anabeba kwenye mgongo wake. Kile kichache ambacho atakipata ndio hicho hicho ambacho anafanyaje, ndicho ambacho anakitoa. Tumefahamiana hapo? Anakitoa sadaka. Naona ilikuwa haiangalii sadaka kwamba watoe wale ambao wana kingi sana, hapana. Watu wote walikuwa wanashirikiana katika majalat alkhair. Lakini nini sababu ya salafu salih kufanya hivyo? Sababu ya salafu salih kufanya hivyo ni kwa sababu ya kule kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumefahamiana hapo ya ikhwata. Wa fi riwayati Muslim, na katika riwaya ya Muslim hii hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, huffat badala hujibat wa huwa bimaana, nayo ni kwa maana yake, ay bainahu wa baina hadha alhijab, kati yake na kati ya hicho kizuizi. Fa idha fa'alahu dakhalaha, akifanya basi anaingia. Kwa hiyo utakuta zile adhia kwa mtu ambaye ataingia peponi, anapata maudhi makubwa, anapata ibtilaa na mitihani mbalimbali, mitihani mbalimbali ambayo inamshughulisha, ambayo inaweza kumgombanisha na ndugu zake, wama ila dhalika, kumgombanisha na majirani, au akapata usumbufu katika mwili wake na madhara katika mwili wake, lakini liajli himayati hadha ad-din, kwa lengo la kuitetea dini na kuihami dini. Kwa hiyo ataingia peponi, pepo ambayo hujibat bimadha bil makarih. Kwa hiyo yeye asije akaona yale makaraha akaacha, asiachie, asonge mbele, kwani hii dini inahitaji kuhifadhiwa pamoja na yote ambayo yatakuja kujitokeza. Athamin, anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, an Abi Abdillah Hudhaifa ibn Yaman radiyallahu anhuma qala sallaytu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata layla, nimeswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama usiku mmoja, usiku fulani niliswali na Mtume alayhi salatu wasalam. Faftataha al-Baqara, Mtume akafungua katika swala akaanza kusoma surat al-Baqara, ili kwa maana ilikuwa ni katika qiyamul layl.
Ilikuwa ni katika qiyam al-layl, swala za usiku. Mtume akawa amesoma suratul Baqara, faqultu yarkau inda al-mi'a, nikasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma aya 100 atarukuu. Thumma madha faqultu, kisha akaendelea, nikasema yusalli biha fi rak'atin, ataiswali hii suratul Baqara ataisoma kwa rakaa moja. Famadha, akaendelea, faqultu yarka'u biha, basi atarukuu kwa hiyo sura. Thumma iftataha an-nisa, kisha akaanza kusoma suratul Nisa. Faqara'aha, akaisoma. Thumma iftataha Ala Imran, kisha akawa amefungua, yani kwa maana akasoma Ali Imran. Faqara'aha, raitum kif, kwa maana alianza kusoma suratul Baqara, kisha akasoma surati An-Nisa, kisha akafuatia surati madha Ali Imran. Yaqra'u mutasarsilan, anasoma taratibu, anasoma taratibu. Idha marra bi ayatin fiha tasbih sabbah, akipita katika aya ambayo ndani yake kuna tasbih anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha marra bi su'alin sa'al, na akipita katika swali, yani akipita katika aya inayofungamana na maombi na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha marra bi ta'awudhin ta'awadha, akipita katika aya ambayo ndani yake kuna kujikinga na shari, kujikinga na shari, basi mtume alikuwa anajikinga. Thumma raka'a faja'ala yaqul, thumma kisha akarukuu akawa anasema subhana rabbiyal azim, akawa anasema subhana rabbiyal azim. Fakana rukuuhu nahwa min qiyamihi, ikawa rukuu yake ni kama kisimamo chake. Raitum kayf ya mashayikh? Naam. Thumma qala sami'a Allahu liman hamidah, akasema sami'a Allahu liman hamidah, akaingia kwenye itidal, rabbana lakal hamd. Thumma qama qiyaman tawilan qariban mimma raka'a, kisha akasimama kisimamo kirefu karibu na vile ambavyo alivyorukuu. Thumma sajad, kisha akasujudu. Faqala subhana rabbiyal a'la, akasema subhana rabbiyal a'la. Fakana sujuduhu qariban min qiyamihi, ikawa sijida yake, sujudi yake inakurubiana na nini? Na kisimamo chake. Rawahu Muslim. An Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam laylatan, niliswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku fulani. Fa atala al-qiyam, akarefusha kisimamo. Hatta hamamtu bi amrin su'in, au hatta hamamtu bi amri su'in, mpaka nikatamani kufanya jambo baya. Qila wama hamamta bihi, akaulizwa je, ulitaka kufanya nini? Qala hamamtu an ajlisa wa ada'ahu, akasema mimi nilitaka kukaa nimwache Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake amesimama. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Ni kwa maana alitaka Abdullah bin Mas'ud akae. Hadithi hii na hadithi iliyopita zote fi maana wahid. Almuhim kwamba yote hayo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa man huwa, huwa man huwa, waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, bado alikuwa anaswali sana kwa kiwango kama hiki ambacho tumekiona cha kusoma Suratul Baqara na urefu wake wote, kusoma Suratul Nisa na urefu wake, na kusoma Surati Ali Imran na urefu wake. Mtume alikuwa anafanya ilmu jahada, anajizatiti fi fi'li al-a'mali as-salihah. Kwa sisi almuttabi'una li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Sisi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la budda an nakuna mithlahu, inabidi tuwe kama yeye. Tukishindwa kuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi natashabbahu bihi, tujifananize naye. Fa inna tashabbuha bilkirami falahun, hakika kujifananiza na watu wema, watu wakarimu ni kufaulu. An Anas radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi kutoka kwa Anas, Allah amuye radhi, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yatba'u almayyita thalatha, maiti mtu anapokufa akaenda kuzikwa vinamfuata vitu vitatu. Yatba'u almayyita thalathatun, maiti hufuatwa na vitu vitatu pale anapokuwa amefariki. Anasindikizwa na watu wa sampuli tatu na vitu vya sampuli tatu. Ahluhu, watu wake wanamsindikiza mpaka kaburini, majirani zake, ndugu zake, watoto wake, wale majamaa na marafiki wote watamsindikiza, watampeleka mpaka kaburini. Utakuta katika jambo lenye kuumiza sana mashekhe, miongoni mwa mambo ya kuumiza sana, na huna namna, lazima utafanya hivyo, yani hamna namna, ile fitra na maumbile ya watu wote tuko hivyo kwamba lazima utafanya hivyo. Ukiwaona watu kwenye msiba, ndio mara nyingi wanashika chepe kufanyaje, kufikia na kushughulika kuweka maiti na kadha na kadha. Wale ambao wanashughulika sana wanakuwa ni nani? Wanakuwa ni ndugu. Raitum kaifa? Mara nyingi mtu akifa, mtu amefua na mke wake, dada yake, kaka yake, baba yake, mama yake kipenzi, amefua na wale ndugu zake wale. Utakuta yule mfiwa yule ndio mara nyingi anashughulika, na mpaka baadhi ya watu wale wafiwa watakaoingia kaburini kule kumpokea, ndio unakuta wanagombania. Na katika kule kugombania, mkifika pale makaburini wanakuwa washachaguana kwamba fulani ataingia, fulani ataingia, fulani ataingia, fulani asiingie. Na ukiingia ni ugomvi. Kwa hiyo utakuta wale ndugu ndio wanasindikiza pale, ahluhu, wale ndugu jamaa na marafiki na majirani, utakuta wale ndio ambao wanamsindikiza mpaka pale pale makaburini, mpaka anamweka ndani, mpaka wanaanza wanaweza kuweka udongo. Ahluhu, wale watu wake, wa maluhu, na mali yake pia, wa maluhu, na mali yake, wa amaluhu, na matendo yake pia, hata matendo yake yanaenda nayo. Kwa hiyo anakuwa ameambatana na vitu vitatu: anaambatana na mali, anaambatana na ndugu jamaa na marafiki, anaambatana pia na matendo yake mema na maovu pia aliyokuwa akiyafanya. Yaani matendo mema na maovu yote anaambatana nayo vyote. Fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahidun, mambo mawili yanarudi, mambo mawili yanarudi, yeye anabaki na jambo moja. Mambo mawili yanarudi, anabaki na moja. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu, yatba'uhu ahluhu fayarji'u ithnani yabqa ma'ahu wahidun, yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, yanamfuata, wanamfuata ndugu zake, jamaa na marafiki, mali yake na matendo yake. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, ndugu jamaa na marafiki, watoto wake, baba yake, mama yake, ndugu zake wote, kila wote, majirani, rafiki wa rafiki yake, wote hao wanarudi, wote wanarudi, na mali yake pia inarudi, na ile mali itarithiwa, watagombania, watarithi watu. Kama alikuwa na mke ataolewa, kama ni mme ataoa mke mwingine, Kwa hiyo kila kitu mpangilio aliyokuwa nao akiwa duniani unabadilika, ule mfumo mzima unabadilika. Tumefahamiana hapo? Yote hivi viwili vinarudi, mali inarudi, jamaa, ndugu na marafiki, watoto, baba, mama, umaila, wote wanarudi. Wayabqa amaluhu, yeye sasa anabaki na matendo yake peke yake, matendo ndiyo yanayobakia. Katika hadithi ya Ubay ibn Ka'b, hadithi ya Ubay ibn Ka'b, katika hadithi ya Ubay ibn Ka'b alipokuwa anaelezea kile kisa cha namna roho itakapokuwa inatoka, ametolea mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu viwili. Jambo la kwanza ametolea mfano mishkaki, ile mishkaki, nyama choma, mishkaki. Nikisema mishkaki inaeleweka hapo, yaani mishkaki kwa maana ile nyama ambayo inawekwa kwenye kijiti au kwenye spoko kisha inachomwa, kwamba mtu anapokuwa anatoka akhera, anatoka duniani anaelekea akhera, wa ile wanaziati gharqa wanashitati nashta, kwamba anapokuwa sasa anatolewa roho kwa haraka ni kama vile mtu anapokuwa anachomoa nyama kwenye mshikaki hivi, ile nguvu unaitoa unachomoa ile nyama kwenye mshikaki, ndivyo roho inapokuwa inatolewa kwa nguvu. Tumefahamiana ikhwata, katika hadithi ya Ubay ibn Ka'b. Na akatolea mfano pia maji yanapokuwa kwenye dumu, maji yakiwa kwenye dumu hali ya kuwa yamejaa, maji yakiwa kwenye dumu hali ya kuwa yamejaa, au kwenye nini, kwenye chupa, yale maji ambayo yamejaa ukiyatoa kwenye chupa hivi, yani ukafungua mfuniko ukayatoa, yanatoka kwa nini? Yanatoka kwa nini ikhwata? Kwa haraka sana. Ndio huko roho ndipo inapotolewa, inapokuwa inatolewa kwa haraka sana. Huo ni mfano ameutoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ubay ibn Ka'b aliyoipokea Muslim. Lakini yule mtu mwema roho yake inakuwa inatoka vipi? Chukua maji uyamwage kwenye kopo, yani kwenye chupa ile. Ukishayamwaga vinabakia vile vitone vile, afu kile kitone cha mwisho kilichobaki kidogo cha maji au mafuta kinapokuwa kinatoka taratibu, ndivyo roho ya mu'min inapokuwa inatoka. Nasalullah salamata wal afia. Kwa hiyo hii ndiyo tafsiri ya wanazaati gharqa wanashitati nashta, namna roho inapotoka kwa nguvu ni kama vile unavyochomoa ule mshikaki, unapokuwa unauchomoa ile nyama inachomoa kwenye spoko au kwenye kijiti unaichomoa, ndivyo roho ya mtu muovu inapokuwa inatoka. Au vile maji yanapokuwa yanatoka kwa nguvu katika chupa, kwa haraka kabisa maji yanatoka, ndivyo roho ya mtu muovu inapotoka. Wa amma almu'min, ambaye alikuwa anafanya matendo yaliyokuwa mema, huyo roho yake inakuwa inatoka taratibu kidogo kidogo, kama vile unapokuwa unaona tone la maji lililobakia katika chupa linapokuwa linatoka kidogo kidogo, na hiyo roho ya mu'min ndivyo inapotoka. Sasa akishakufa hapo inaenda mpaka anazikwa. Akishakufa anazikwa yule almu'min au alkafir, yule aliyetolewa roho kwa nguvu na kwa haraka sana, na yule aliyotolewa roho taratibu kidogo kidogo kwa kubembelezwa. Akishakufa, akishalazwa kaburini pale, watu washaondoka, wamemwacha yeye mwenyewe na matendo yake. Sasa yale matendo ndio yanakuja, yale matendo ndio yanakuja. Matendo ya mtu aliyekuwa muovu yanakuja bisurati rajulin kabih. Matendo ya mtu muovu yanakuja kwa sura ya mtu mbaya. Mtu mbaya yule bwana anamuona kabisa, anastaghrab, anaanza kushangaa, anamuita yule bwana, yani huyu mayiti anamuita huyu arrajul kabih, anamuita yule mtu muovu, anasema wewe ni nani wewe? Sijawahi kumuona mtu mbaya kama wewe, yani mtu mwenye sura mbaya kama wewe sijawahi kumuona katika maisha yangu. Huyu anamwambiaje?
Anasema ana amaluka alladhi kunta ta'maluhu fi dunya, anasema mimi ndo matendo yako yale uliyokuwa unayafanya duniani, yani matendo yako mabaya uliyokuwa unayafanya duniani mimi ndo mimi. Tumefahamiana hapo? Hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema uktubu li'abdi makanan fi nnar, mwandikie huyu mja wangu sehemu motoni, kwa sababu matendo yako ni mabaya. Kwa hiyo anaandikiwa, anaingia motoni. Matendo al-amalu salih ya Sheikh, ukiwa na matendo mabaya ndo hayo hayo lazima utalipa. Ama huyu mtu ambaye ni mwema, mtu ambaye ni mwema, fayati amaluhu bisurati rajulin tayyib, bisurati rajulin tayyib, ana sura nzuri, ana sura nzuri, bisuratin jamila, ana sura nzuri, ana sura nzuri. Yule bwana anamuona yule mtu mwema, yule bwana anamuona, anamwangalia kabisa, anaona sura yake ni nzuri, anamuita, anasema ya ayuha rajul, au kama jaa fi alhadith, kama ewe bwana, sijawahi kuona mtu mzuri mwenye sura nzuri kama wewe, sijawahi kuona. Yule bwana anamwambia ana amaluka alladhi kunta ta'maluhu fi dunya, mimi ni matendo yako ambayo ulikuwa ukiyafanya duniani, yani matendo mema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuamrisha malaika, anasema uktub li'abdi makanan fi madha fil janna, mwandikie mja wangu sehemu peponi. Unaandikiwa, mtu anaenda peponi. Sasa hii hadithi ni hadithi ambayo ni adhim jiddan, ni hadithi ambayo ni adhim jiddan ya ikhwata, kwamba tuishi tutakavyoishi, la budda min almaut, lazima tutakufa. Lakini kufa hakuna shida na kuishi hakuna shida. Shida tukifa tunaelekea wapi? Na katika kuishi limadha khuliqna, tumeumbwa kwa ajili gani? Kwa hiyo tufanye matendo yaliyokuwa mema ili yatusaidie huko akhera. Tufanye matendo yaliyokuwa mema ili yatusaidie akhera. Ama ikiwa tutakuwa wakaidi, tukiwa wakaidi tukafanya matendo yaliyokuwa mema, kila mmoja tutalipwa yale ambayo tumeyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii hadithi yatba'u al-mayyita thalatha ni hadithi adhima jiddan. Pia anasema al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala, hadithi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-jannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan-naru mithlu dhalik, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwa hadithi Ibn Mas'ud, pepo iko karibu na mmoja wenu kuliko kamba za viatu vyake. Kila mmoja yuko karibu na pepo yake kuliko kamba za viatu vyake. Wanaru mithlu dhalik, na moto mfano wa hivyo, na moto hivyo hivyo. Ina maana muda wowote unaweza ukafa, mujarradi wa kufa, imma fi jannati wa imma fi madha, imma fi nar. Mujarradi wa kufa, watu wanapiga piga makelele, wewe kama ni katika ahlul janna, kumbe ushaanza kupata naimu aljanna. Wewe mtu kama ni mtu wa motoni, kumbe ashaanza kupata adhabu za motoni, waliyatu billah. Lakini yote haya anakuwa nini? Anatuambia madha nastambitu min hadha alhadith, kwamba pepo iko karibu na sisi kuliko kamba za viatu vyetu. Vile vile na moto uko karibu na sisi, vile vile na moto uko karibu na sisi. Tunastafidi nini ya ikhwa? Tunastafidi kwamba fanya matendo yaliyokuwa mema, muda wowote unaweza ukafa. Ikiwa matendo yako uliyoambatana nayo ni mema, utajikuta uko peponi, kama ni mabaya utajikuta uko motoni. Kwa hiyo usije ukasema kwa mimi ni kijana, nikishazeeka huko ngafikisha miaka 63, miaka 64, 70, mimi nitafanya amali na nitaingia peponi. La, abada, unaweza ukafa Una mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, minne, unaweza ukafa na miaka 10, unaweza ukafa na miaka 20. Na ndio maana tunaona baadhi ya watoto, mtoto anazaliwa hapo hapo anakufa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea muda wa kuishi, na huo muda wa kuishi hakuna anayejua kama ataishi miaka mingapi. Kwa hiyo fanya matendo yaliyokuwa mema, kwa sababu almautu qad yati baghtah, mauti inaweza ikaja haraka sana, ghafla, hali ya kuwa mtu ulikuwa hujajiandaa. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yanastafaidiwa katika hii hadithi, tunapata faida kwamba kullu yawm la budda an yakuna kullu muslimin au kullu insanin musta'iddan liyawm ar-rahil ila al-akhirah. Hadhihi hiya, kila siku lazima mtu awe ni mwenye kujiandaa kwa lengo la safari ya kuelekea akhira. Kila siku, muda wowote unaweza ukasafiri, inaweza ikawa ndo leo leo au baadaye kidogo. Mmoja katika mashaikh wetu Sheikh Abdul Razak Al-Badri anatuambia kwamba siku moja katika darasa anatuambia kwamba pale Baqi pale kulikuwa na jirani yao au mmoja katika wakazi wa Madina, walienda kuzika katika makaburi ya Baqi pale salatu dhuhuri, siku hiyo hiyo salatu dhuhuri, watu wawili, mmoja wao akamwambia rafiki yake akasema, unaiona hii kaburi, yani ile shimo ambayo limeandaliwa, kwa sababu kule Baqi wanachimba makaburi, yani wanachimba makaburi yanaandaliwa, yani unakuta makaburi tayari yashachimbwa yapo, alafu wamefunikia. Akitokea mtu amekufa, hamna mambo ya kuanza kuchimba kaburi, wanafika mtu anawekwa. Tumefahamiana hapo? Yani kule Baqi makaburi yanachimbwa kila siku, kila siku wanachimba makaburi, kwa maana makaburi yapo. Sasa yule bwana baada ya kuzika akamwambia rafiki yake akasema, hili shimo bwana, bora ya mtu atakayelazwa kwenye kaburi hili. Unaona hapo, bora ya mtu ambaye amelazwa kwenye kaburi hili, ili kaburi limechimbwa vizuri na kadha na kadha. Subhanallah, alipofika nyumbani akafa, akazikwa yeye mwenyewe salatul asr. Salatul asr yani huwa mata kabla salatul asr. Naona amelisifia lile shimo lile ambalo atazikwa, ile kaburi lile, kwamba bora ya mtu ambaye atazikwa sehemu hii. Akafa yeye baada al-asr, kwa siku hiyo hiyo akawa amezikwa pale pale. Subhanallah. Hii inatupa kwamba ya ikhwata, tufanye mujahada, almujahada fil amali salih, tufanye mujahada katika matendo yaliyokuwa mema. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abi Firas Rabi'ah ibn Ka'b al-Aslami khadim Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa min ahli as-Suffa. Na huyu alikuwa ni katika watu wa Suffa. Yani watu wa Suffa ni wale kama sisi hapo ambao walikuwa wanaishi katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kusoma. Yani ilikuwa ni sehemu ambayo imeandaliwa katika msikiti wa Mtume, wanakaa hapo hapo hao wanafunzi au hao masahaba kwa lengo la talab alilmi, wanaishi pale pale msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlu Suffa radiyallahu ta'ala anhu qala kuntu abitu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa mimi nikilala pahala pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faatihi biwudhuihi, nilikuwa nikimhudumia Mtume, kwa sababu huyu alikuwa ni mtumishi miongoni mwa watumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namletea maji yake ya kutawadha, namletea maji yake ya kutawadha, biwudhuin, namletea maji yake ya kutawadha alayhi salatu wasalam. Wa hajatihi, na zile haja zake nyingine ambazo anazihitajia, anahitajia labda nguo, anahitajia kitu fulani, mimi namletea alayhi salatu wasalam. Faqala, Mtume akanambia, salini, niombe.
Yani Mtume akamwambia huyu sahaba, niombe mimi, niombe jambo lolote lile nikupatie. Yani Mtume anakuambia alayhi salatu wasalam, fulani ibn fulani, niombe. Utamuomba nini? Lakini masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaangalia malengo ya juu. Hii dunia walikuwa wameipa mgongo, walikuwa wanachukua nasibu kidogo katika dunia, lakini wao walikuwa wanaangalia sana akhira, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume anamwambia sahaba huyu, anamwambia niombe chochote nikupe. Yule sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema as'aluka murafaqataka fil janna, mimi ya Rasulullah ninachokuomba na kuomba tuishi pamoja peponi, na kuomba ya Rasulullah tuishi pamoja peponi. Faqala au ghaira dhalika, Mtume akamwambia au unaomba kingine kinyume na hicho? Huyu akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi naomba tuishi pamoja peponi. Mtume akasema au unaweza ukaomba kitu kingine ambacho sio hicho? Qultu huwa dhak, akasema hicho hicho, mimi tu ninachokiomba ya Rasulullah, naomba tuishi pamoja peponi. Qala, akasema alayhi salatu wasalam kumwambia huyu, kama unataka kuishi na mimi peponi, fa'ini ala nafsika bikathrati sujud, isaidie nafsi yako kwa wingi wa kuswali sana. Isaidie nafsi yako kwa wingi wa kuswali sana. Kwa hiyo unataka kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi, swali sana. A'in ala nafsika bikathrati madha as-sujud, isaidie nafsi yako. Kama unataka aljanna, isaidie nafsi yako wingi wa kuswali. Ni swala gani? Ni salatu alfajr, swala ya alfajiri, swala ya dhuhuri, swala ya al-asr, al-maghrib, isha? La, hizi lazima ziswali. Usipoziswali utakuwa kafir. Mtume amesema al-ahadu alladhi bainana wa bainahum sala, ahadi iliyoko kati yetu sisi na wao ni swala. Man tarakaha faqad kafar, mwenye kuiacha swala amekufuru. Kwa hiyo ukiacha kuswali swala ya alfajiri, swali ya dhuhuri, swali ya alasiri, swali ya maghrib, swali ya isha, ukikataa kuziswali hizi zote au moja yake, utakuwa kafir, utakuwa kafir. Mtume amesema mwenye kuacha swala anakuwa ni kafir. Kwa haifai kuiacha swala. Kwa hiyo mradi wa swala hapa kathratu sujud, uswali swali ya alfajiri, adhuhuri, alasiri, maghribi na isha, lakini uongeze sunna, uswali sunna. Kwa hiyo uswali sana sunna, hapo utakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Bali kuna nususu mbalimbali kwamba hata anayetaka kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, ile swala ambazo tunaziswali hizi zimeambatanishwa na kumwona Allah, utapata ile an-nadharu ila Allah azza wa jalla, kule kumwona Allah subhanahu wa ta'ala kukaambatanishwa hata pia kuswali ni miongoni mwa sababu za kumsaidia mtu kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah hawatomuona katika ile hali ya neema na tafadhul wa ma ila dhalika isipokuwa ahlul janna, wa illa watu wa motoni wa ma ila dhalika watamuona ni taarif, kwamba kumjua kwamba huyu ni Allah katika zile arasatul qiyama wa ma ila dhalika, watamuona wanadamu wote, lakini sio katika ile hali ile ambayo Allah ameitaja katika neema ambazo atawaneemesha waja wake pale watakapomuona Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wako peponi. Kwa hiyo miongoni mwa matendo mema ambayo tunatakiwa tuyakithirishe sana ni salatu nawafil, ni kuswali swala za sunna. Kisha anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abi Abdillah wa yuqalu Abu Abdurrahman Thawban maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kutoka kwa Thawban maula wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alayka bikathrati As-sujudi lillah, shikamana, lazimiana na wingi wa kuswali, kuswali swala za sunna. Swala za faradhi lazima uziswali. Hizi swala za sunna zina ziada katika kheri, zinakuongezea mambo mengi ya kheri, zinaondoa mapungufu ambayo yanapatikana katika faradhi, zinakuongezea daraja katika janna, kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fanya wingi kuswali swala za sunna, lakini hakuna kuziacha swala za faradhi. Fa innaka lan tasjuda lillahi sajdatan, hakika wewe hutomsujudia Allah subhanahu wa ta'ala sijda yoyote, na wala hutomswalia Allah subhanahu wa ta'ala swala yoyote, illa rafa'aka Allahu biha daraja, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa swala hiyo uliyoiswali anakupandisha daraja. Unapanda daraja, cheo chako kinapanda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa miongoni mwa auliya illahi salihin, unakuwa katika mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya wingi wa kufanya ibada. Wa hatta anka biha khati'a, na Allah atakufutia madhambi kwa sababu ya wingi wa kuswali. Salatu dhuhur, al-asr, maghrib, isha, salatu al-fajr, hizi swala tano lazima uziswali hizi, hakuna kuziacha. Ukiongeza na zile sunna, daraja yako inapanda na madhambi yanafutwa na kheri mbalimbali zinapatikana kwako wewe ayuha al-akhi muslim. Kwa hiyo tupambane katika kufanya matendo yaliyokuwa mema, tufutiwe madhambi. Madhambi ni mengi, sisi tuna madhambi mengi, lakini pia haya ndiyo matendo ya kuweza kuyafuta hayo madhambi. Pia anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullahu ta'ala an Abi Safwan Abdullah ibn Busr Al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khairu an-nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Khairu an-nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, bora ya watu ni yule ambaye anakuwa na umri mrefu na matendo yake yanakuwa ni mema. Mafhumu al-mukhalafa, shari ya watu, mtu muovu, mtu ambaye hafai, shari ya watu ni yule ambaye umri wake umerefuka na matendo yake yakawa ni maovu. Kwa maana al-umr inatakiwa mtu afanye mujahada, apambane na umri wake. Mtu anapokuwa umri wake unaongezeka, anafanya matendo mema, basi anaweza kujikuta yuko katika manzila katika pepo. Kuna hadithi au kisa ambacho kimepokelewa cha watu wawili, ahaduhuma kana yajtahidu fil ibada, mmoja wao alikuwa anajitahidi sana kufanya ibada, mmoja wao alikuwa anajitahidi sana kufanya ibada, na mwingine alikuwa anafanya ibada lakini sio kama yule wa mwanzo. Yule wa kwanza alikuwa anafanya ibada na huyu anafanya mwingine, lakini sio kama yule. Sasa yule alikuwa anajitahidi sana kufanya ibada akatangulia mbele ya haki, kwa maana akafa. Akabakia yule ambaye alikuwa anafanya matendo kawaida, yani jitihada yake sio kama yule jitihada ya yule mtu wa mwanzo. Tumeelewana mashekhi wangu? Raitum kaif? Sasa baada ya muda sahaba mmoja akaota ndoto, akamuona, yani baada ya muda yule wa pili akafa. Baada ya muda yule wa pili ambaye alikuwa anafanya kawaida, hajitahidi kama yule wa mwanzo, na yeye akafa. Sahaba mmoja akaota wote wawili wameingia peponi, lakini wa kwanza kuingia peponi na ilikuwa na thawabu nyingi na manzili ya juu ni huyu wa pili, sio yule wa kwanza ambaye alikuwa anajitahidi sana kwenye ibada. Huyu wa pili ambaye alikuwa anafanya ibada kawaida kawaida. Hilo swala akapata mushkila, ikabidi aende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuuliza kwamba ya Rasulullah, nimepata mushkila, Huyu alikuwa anajitahidi kufanya ibada akatangulia kufa, huyu amechelewa kufa, ameishi miaka kisha baadaye amekufa. Ikaonekana huyu aliyechelewa kufa pamoja na kwamba alikuwa afanya ibada nyingi kuliko yule aliyetangulia, ana daraja ya juu kuliko yule ambaye ametangulia kufa kwa miaka kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kwani huyu ambaye alibakia duniani na miaka hiyo ambayo ilikuwepo inaendelea, alikuwa swali? Alikuwa na swali, alikuwa anafunga, alikuwa anafunga, alikuwa anatoa majalati ya sadaka, alikuwa naam anafanya sadakati mbalimbali. Mtume akasema yule matendo yake tayari alikuwa yashafanyaje? Yashakatika. Kwa hiyo huyu akawa amempita kwa sababu ya urefu wa nini? Kwa sababu ya tulul umri ya Sheikh, kwa sababu ya urefu wa umri. Kwa hiyo inatakiwa mtu ule umri wake ambao ni mrefu kumsaidie kuingia peponi. Na ndio maana hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alayhi salatu, khairun nasi man twala umruhu wa hasuna madha wa hasuna amaluhu. Bora ya mtu ni yule ambaye umri wake unarefuka, unakuwa mrefu, kaishi miaka mingi, lakini pia matendo yake ni mazuri. Ama sharru nas ni yule ambaye umri wake unarefuka, ameishi umri mrefu, lakini ameumaliza katika mambo ya hovyo, matendo maovu. Naona? Kwa hiyo tupambane kwa lengo la kuongeza matendo. Na hapo katika hii hadithi tunastabitu nini ya mashayikh? As-sadaqatu al-jariya, as-sadaqatu al-jariya. Wewe unajifia, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia unaingia peponi, lakini unakuwa unajiingizia. Na hii ndio benki iliyokuwa nzuri. Ina maana wewe ushakufa, matendo kisahihi inabidi yakatike, lakini ile asadaqatu jariya, ulijenga madrasa, madamu msikiti unaswaliwa, madrasa inasomewa, kama ulimsomesha mtu anaendelea kusomesha, si ndio maana yake hiyo? Au ulimsomesha anaendelea kufanya ibada na yeye kusomesha, kama ulimnunulia kitabu kinaendelea kusomwa, hakijachanika, si ndio maana yake hiyo? Hakijachanika na kinaendelea kusomwa, au Qur'an, basi unakuta vitu vinaendelea. Na ndio maana as-salafu salih ulikuwa unakuta katika masala ya wakfu na kadha, ulikuwa unakuta kila salafu salih kuna namna fulani ametoa wakfu. Walikuwa wanatoa wakfu hizi au khafu hizi, salafu salih walikuwa wanatoa kwa lengo la nini? Ili matendo yao yapate nini? Yapate kuendelea. Na jambo lingine kwa sisi ambao tuko hai, sisi ambao tuko hai tushafewa na vipenzi vyetu, baba zetu wapenzi, ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, na wengine mama zao na bibi zao, wale ambao sabakuna bil iman au kanu maana fil iman, wale ambao walikuwa ni Waislamu wenzetu, tuna uwezo wa kuwatoa pahala kuwapeleka pahala pengine pazuri. Hatujachelewa, hatujachelewa. Yaani tuna uwezo wa kuwapeleka, kuwatoa pahala pabaya tukawaweka pahala pazuri kwa kusoma Qur'ani ala qawli, si kwa kusoma Qur'ani kwa maana ya khitma, la, khitma ni haram, la yajuz ile khitma, kwa maana katika ule muundo na ile sura ya kukusanyana wakaanza watu kusoma khitma hii, ma anzala Allahu biha mimadha min sultan, kwamba mnakuja mnagawa majuzuu au kadha, mnaanza kusoma Qur'ani alafu mnasema thawabu zetu tunampa maiti. Sizungumzii swala la kwamba thawabu je, inafaa thawabu kumpa maiti, sizungumzii swala hili. Nazungumzia kwamba ndugu yetu amekufa siku ya tatu au hiyo hiyo siku ya kwanza tunahitimisha matanga au tunahitimisha ule msiba kwa kusoma Qur'an. Tunakusanyika na ahyana kuandaa hata sadaka, chakula wa ila dhalika, tukasoma ili thawabu zake hilo halimo, bali Sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu yarawna lijtimaa inda almayyit, inda ahli almayyit, walikuwa wakiona kukusanyika kwa wafiwa, wa sana'at at'am, na kutengeneza chakula, minan niyaha, ni katika kuomboleza. Na kuomboleza Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, ni katika kabairu dhunub, ni katika mambo ya jahiliya, ni katika mambo ya jahiliya. Sizungumzii swala kwamba mtu amesoma Qur'ani, thawabu zako unasema natoa zawadi kwa nani? Kwa ndugu yangu au baba yangu aliyefariki. Sizungumzii hilo abadan, sizungumzii hilo, nazungumzia hili la kwamba mfiwa alipokufa tukaainisha siku, ima siku ya kwanza au siku ya pili au siku ya tatu au hata 40, hata 40, kwamba kuna 40 ya mzee fulani. Mtume alifiwa na mama Khadija hakufanya 40. Uwezekano wa kufanya 40 ulikuwa, lakini hakuifanya alayhi salatu wasalam. Tumefahamiana hapo? Alifiwa na nani? Na watoto wake wote, wote watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wote walifariki kwa uhai wake, isipokuwa Fatima az-Zahra. Hakuwahi kuwafanyia 40 alayhi salatu wasalam. Akina Ruqayya, kama kuna 40 ya Ruqayya au kuna Ruqayya ya Umm Kulthum au kuna 40 ya Abdullah au kuna 40 ya Al-Qasim au kuna 40 ya nani. Haikuwa hiyo swala alikuwepo. Ama swala la kusema unajua hii 40 hii, 40 hii ina jambo kubwa hii. Raitum kaifa? Hii 40 ina jambo kubwa. Jambo gani? An-nutf al-alaqa inakaa kwa muda siku 40. Hii hadithi Abdullah bin Mas'ud. Al-mudgha siku 40, an-nutfa siku 40. Tumefahamiana hapo? Hizi 40 ina asili. Tumefahamiana? Sasa maiti wetu alipokufa, kwa kuziangalia hizi 40 hizi ambazo tumekaa, tukaona hapana, hakika siku 40 kuna jambo, kwenye siku 40 kuna jambo hii. Hii 40 hii ina jambo hii. Kwa hiyo tukaona kwamba la, maiti baada ya kufa kwa siku 40 tumwombee dua, na wengine wakasema na katika shingo tumwombee dua au kadha na kadha au wama ila dhalika katika asbabu. Taibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo hikam hakuzijua, kwa sababu hii ni ibada, na ibada imesimamia kwenye sharaa lakum, sharaa lakum, Allah amekuwekea sheria. Sheria gani ya Allah? Ma wasa bihi Nuhan, yale aliyokuhusieni nani? Nuh. Walladhi auhaina ilaika, na yale ambayo tumekupa wahi kwa kuwe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo umepokea wahi kwayo katika Qur'an au katika Sunna au vyote kwa pamoja, ndiyo sheria na ndiyo ibada mnatakiwa nyie kuifanya. Sasa hiyo 40 mmeitoa wapi? Al-aslu fil ibadati tawaqqufu, asili katika ibada ni kustop, hamna kufanya, hatta yati dalilun yadullu ala hadhihi al-ibada, mpaka ije dalili ituambie kwamba fanya ibada fulani na sisi ndio tunafanya, fanya kadha ndio tunafanya. Kama dalili hakuna, tunasema kwamba tunatosheka na ibada zilizopokelewa kwenye Qur'ani na Sunna, khalas. Hizi nyingine la nafaluha, hatuzifanyi. Kwa hiyo khitma masahaba hawakuifanya, na hiyo 40 hata kama mtu anakaa si siku 40 katika nani, katika tumbo la mama yake, kuna hatua ya 40 ya kwanza, 40 ya nutfa, 40 ya alaqa, 40 ya mudgha. Tumefahamiana hapo? Hizi 40 hizi na 40 nyingine nyingine ambazo zimetajwa, tumefahamiana hapo? Hizi zimetajwa, lakini la athara laha fi madha, fi tashri'i ibada, hazina athari katika kufanya ibada, hazina athari. Ibada ni zile ambazo ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakutuelekeza masahaba kwamba tuzifanye, hizo ndio ibada basi, hizo ndio ibada. Kinachotoka katika ule uzio wa zile ibada zilizotuambia Mtume, hatuwezi kutumia akili zetu tukasema kwa kuwa kitu kiko hivi basi tufanye hivi. Hamna hiyo, hiyo haipo, haipo kabisa.
Tutabakia hivyo. Mtume hajatuambia kwamba hii 40 fanyeni kadha, hii 40 fanyeni kadha, hapana. Kwa hiyo khidma haipo. Sasa haya mambo tukiyasema mambo haya ya kwamba kuna hizi ibadati wa ma ila dhalik, kwamba lazima tushikamane na kitabu na sunna na kila kitu kitoka katika kitabu na sunna, utasikia wale ahlul bid'a wanaanza kusema kwamba nyinyi hamna elimu. Kwa mfano kama masala ya kushirikia maulidi, masala ya kushirikia maulidi, wamesema kwamba wanaopinga maulidi hawana elimu. Hivi kwa kweli tukiwauliza hawa ni wasomi kusema kwamba elimu hawana, ahlul bid'a wanazo, ni mashaikh lakini ni watu wa bid'a. Shinipata hapo, ni mashaikh, hatuwezi kusema kwamba ni majahili kwamba hawajui, wanajua, lakini kusema pia sisi hatujui ambao tunapinga maulidi, hii ni kosa kusema kwamba hatujui ni majahili sisi, kwa sababu tunapinga maulidi, kwamba nyinyi mnaopinga maulidi ni wajinga. Hapana, sisi si wajinga. Basi haya tunakubali sisi ambao tuko Tanzania ni wajinga, lakini mnasemaje kuhusiana na al-Imamu Shaukani? Mnasemaje kuhusiana na Imamu Ash-Shawkani, Muhammad ibn Ali ibn Muhammad Ash-Shawkani mwenye Nailul Awtar? Imamu Shaukani mnamfahamu, ameandika kitabu Hukumul Maulid, akabainisha kwamba maulidi ni bid'a. Mnasemaje kuhusu na huyu hajui kweli? Imamu Shaukani kweli hajui, ni mjinga. Sisi tumekubali kwamba sisi ni wajinga, tumekubali, lakini nyie mmefanya taamimu hii hukumu ya kwamba wale wanaopinga maulidi ni wajinga, hawajui, hawana elimu. Kweli Imamu Shaukani hana elimu? Billahi alaikum, hadha huwa suali. Imamu Shaukani ameandika risala kuhusiana na masala ya alihtifal bimadha bilmaulid. Je, Imamu Shaukani hana ilmu? Tajuddin Umar ibn Ali al-Lahmi al-Iskandari al-ma'ruf bil-Fakihani amekufa mwaka 734, na yeye pia alipinga maulidi, alisema hakuna maulidi, ni bid'a. Alipinga maulidi kwamba ni bid'a na akaandika risala kabisa kubainisha kwamba maulidi ni bid'a na kwamba haifai. Na je, huyu Al-Fakihani hana ilmu? Na huyu si wahabi, huyu Al-Fakihani si wahabi. Sisi tumefahamiana hapo. Je, na yeye ni mjinga, hana ilmu? Na kuna al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad Al-Abdari Al-Fasi Al-Maliki Al-Mashhur bi Ibn al-Hajj, Ibn al-Hajj al-Ma'ruf, ana kitabu kinaitwa Al-Madkhal, na yeye ameipinga maulidi, ameikataa, amesema maulidi ni bid'a. Je, na yeye hana ilmu? Hapo sitaki nimtaje al-Imam Sheikh Abdulaziz bin Baz kwa sababu utasema huyu ni Wahabi, na Ibn Baz anajulikana ni Sheikh al-Islam, alikuwa ni mufti wa mamlaka al-Arabia Saudia harasaha Allah. Umma wote unafahamu kwamba huyu ana ilmu. Al-Imam Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, Al-Imam Muhammad al-Amin al-Shinqiti mwenye Adwa'ul Bayan, tumefahamiana hapo, Ash-Shinqiti mwenye Adwa'ul Bayan na wale watoto wake wale, unasemaje kuhusiana na hao? Watasema kwamba hawa nao pia hawana ilmu, yani majahil, kwa sababu swala la kusema kwamba maulidi ni bid'a si swala kwamba liko Tanzania, la abada, ni swala ambalo lipo khadiman, kwamba jambo hili lilipozuka wakalifanya wale mashia walipolizua na wale wakina wale wakaja wakaliendeleza, yule sahibu al-Mawsidi alipoliendeleza, watu wakaandika risala kwa lengo la kupinga nini al-maulid, na watu wakaulizwa kwamba nini hukumu yake, wakasema ni bid'a. Kwa hiyo swala linabakia pale pale kwamba sio wajinga, alaysa kadhalika ya mashaikh, kwamba sio wajinga kwa kuwadhania khairi mashaikh, huenda hii itakuwa ni am urida bihi al-khas au am urida bihi al-khusus, ile al-umum ile al-am Almuradu bihi madha? Alkhusus. Labda itakuwa ni hiyo mnatukusudia sisi wa Tanzania, lakini hamkusudii Alimamu Shaukani aliandika risala ya kupinga maulidi, hamkusudii Tajuddin Umar ibn Ali Al-Lahmi Al-Fakihani, mtakuwa mumkusudii huyo, mtakuwa mnatukusudia sisi. Kama ni sisi sawa, kama ni hawa basi tutakuwa tushajua kwamba kuna watu maulama wakubwa ambao sio mawahabi ambao wamesema kwamba alihtifalu bil maulid ni bid'a. Tumefahamiana ya ikhwata? Wapo wengi chungu mzima, tukiachana na wale ambao mawahabi, wapo wale ambao sio mawahabi ambao wamesema kwamba maulidi ni nini? Maulidi ni bid'a na ni uzushi, na kila uzushi ni nini? Ni finnar. Hadhi hiya. Na tukisema masala haya hatukusudii kwamba wanaoshirikia maulidi kwamba labda ni makafiri, ni Waislamu wenzetu, lakini wamefanya bid'a. Na sisi tunaambia Waislamu wenzetu, acheni bid'a, tuifanyie kazi Qur'ani na Sunna. Yale ambayo yamekuja kwenye Qur'ani na Sunna ndio tuyafanyie kazi, yale ambayo hayamo tuachane nayo. Hadhi hiya. Tukifanya hivyo tutaenda sawa, tukifanya hivyo tutaenda sawa. Kwa leo tuishie katika hizi hadithi. Hii milango ni milango ambayo ni adhima. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hatusomi kama tunavyosoma magazeti, hatusomi kama tunavyosoma vitu vingine, bali tunasoma kwa lengo la kujua sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujua yale ambayo anatuongoza kwayo Alhabib Khalilullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam.